Bwana Yesu asifiwe. Tuombe kwa ajili ya neno. Mtakatifu Mfalme mwenye nguvu na uweza, na kushukuru kwa ajili ya neno lako takatifu, na kuomba sana Mungu wangu kupendeze Jehova, ukanitumie kama chombo chako kupitisha neno lako Jehova. Asante Mfalme, kwa maana umesikia na utatenda, kupitia kwa jina kuu la Mwana Yesu Kristo nimeomba tena kuamini. Amina. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Kwa majina naitwa Lucy Darius, nimeokoka na Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Neno letu la leo linatoka katika Injili ya Mtakatifu Marko mlango wa kwanza kuanzia mstari wa 14 hadi wa 20. Nitazingatia sana mstari wa 14 hadi wa 15 ambao unasema hivi: Yohana alipokwisha fungwa gerezani, Yesu alikwenda Galilaya akahubiri habari njema ya Mungu akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini habari njema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kichwa chetu cha neno letu ni kumrudia Mungu. Na vile ambavyo tumeona ni kwamba huu ni mwaliko ambao Yesu anatuita sisi tukapate kutubu na tukapate kuamini Injili ya Yesu. Na tunavyojua ni kwamba tunaishi katika ulimwengu ambao umejaa maovu mengi. Watu wamependa giza sana kupenda nuru. Watu wamependa lililo baya kuliko lile lililo njema. Na ndio maana maandiko yanavyosema kwamba dalili za kurudi kwake Yesu kumekaribia. Kwa maana tunavyoona ni kwamba maovu mengi yamejaa duniani, mauaji ya kiholela, ndoa za jinsia moja, maovu tu mengi yamejaa. Na ndio maana tunaambia kwamba kurudi kwake Yesu kumekaribia. Na ndio maana Yesu anatuita hapa tukituambia kwamba tukapate kutubu na kuiamini Injili. Na swali ni je, tuko tayari kwa ajili ya kuamini hii Injili ama tuko tayari kwa kurudi kwake Yesu Kristo mara ya pili? Kama tuko tayari, neno la Mungu linatuambia kwamba lazima tuwe watu wa kutubu na tuombe Mungu atusamehe dhambi zetu. La pili ni kwamba tuache kutenda maovu. Yaani lazima tuache maovu yetu yote na tukamrudie Mungu. Na hiyo ya tatu ambayo inatufundisha ni kwamba lazima tuamini Injili, kwa sababu tunajua kwamba Injili hii ni uwezo wa Mungu ambao unaoleta wokovu. Na kupitia Injili tunasoma ya kwamba Injili ya Yesu inatuweka pamoja, na Injili hii ya Yesu haichagui rangi, haichagui kabila, haichagui hata elimu ya mtu, na inaleta upatanisho hata kwa wale ambao waliokosana. Kwa hivyo ni mwito ambao Yesu anatuita mchana wa leo tukapate kuamini hii Injili. Na watu hawa watapata kuamini vipi wasipohubiriwa? Lazima kukuwe na watu ambao watakaoeneza Injili hii. Na ndio huu mwito ambao Yesu anatuita ya kwamba tukapate kujitolea. Ukiwa wewe ni mtoto, ukiwa wewe ni mama, ikiwa wewe ni mfanyabiashara, katika nafasi yote ambayo Mungu amekuweka, ni wito ambao Mungu ameweka ndani yetu tukapate kueneza Injili yake, tukahubirie na wengine wakapate kutubu. Maandiko yanatukumbusha ikituambia kwamba kutakuwa na furaha kubwa pale juu mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atakayetubu kuliko watu 99 ambao wanajiona kuwa wema na hawahitaji kutubu. Kwa hivyo ni jukumu letu sisi kuwafikia wengine ili wakapate kutubu na wakaache mienendo yao mibaya na wakapate kumrudia Mungu. Na ni wakati mwema ya kwamba sisi tukapate kutubu na tukapate kumlilia Mungu, kwa maana tunajua kwamba yeye ni Mungu wa huruma, na ni mwito anatuita sisi sote kwamba tukapate kunyenyekea, tukaache dhambi zetu zote. Yeye ni mwaminifu, amejaa huruma, hapendi dhambi bali anapenda wenye dhambi, ili wakapate kutubu na wakamrudie. Kwa hivyo ni ombi letu sisi sote kwamba tukapate kuegeuka, tukamrudie Mungu na tukatende kazi yake, tukamtumikie yeye Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa maana yeye Mungu ni mwaminifu. Na vile kama katika kitabu cha Isaya anaposema ya kwamba dhambi zenu, haya njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana zitakuwa nyeupe kama theluji. Yeye ni Mungu mwaminifu na amejaa huruma. Kwa hivyo ninaloomba ni kwamba kila mtu atafakari njia zake, ajirudie mwenyewe. Ikiwa kuna mahali ambako tumeenda tukatenda maovu, mahali popote ambako tumeenda tukarudi nyuma tukaacha kumtumikia Mungu, basi tukatubu na tukaombe Mungu atusamehe. Na kwa yule ambao uko hapo na hujaokoka, naomba Bwana ukapate kuomba ombi hili nyuma yangu. Bwana Yesu, naja mbele zako, natubia dhambi na makosa yangu niliyotenda. Naomba Bwana ukanitakase na ukanioshe kwa damu yako Yesu Kristo. Bwana, nakukaribisha Roho Mtakatifu ndani ya maisha yangu, ukanitumie Jehova hata kueneza injili hii hata na kwa wengine. Asante Bwana kwa kuniokoa. Kupitia kwa jina kuu la Mwana Yesu Kristo nimeomba hata na kuamini. Amina. Bwana awabariki.